Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel ya Nyayo TV? E bwana, kama ilivyo ada yetu, leo tupo kitaa tukizungumza na kujadiliana na watu juu ya tuhuma mbalimbali ambazo jamii zinawapatia hawa wasambazaji wa miziki na kuweka movie kwenye simu na sehemu nyingine mbalimbali almaarufu kama library music au video library. E bwana, jamii inawatuhumu kwa namna moja au nyingine hawa watu kuwa ni miongoni mwa vyanzo vya ndoa za watu na mahusiano ya watu mbalimbali kuvunjika. Tuko hapa na miongoni mwa wadau ambao wanafanya shughuli hii na industry hii kwa muda mrefu sana. Tuko hapa ili tuweze kupata maoni yake na ni kwa namna gani hizi tuhuma aidha ni za kweli au jamii zinakuwa zinatengeneza tu kwa upande wao kwa namna moja au nyingine. Mambo vipi kiongozi?
Shwari bosi wangu, tunashukuru.
Fresh, unaendeleaje? E bwana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Young DJ.
Ndio.
Kazi yangu ni hii kuuza movie na kusambaza, nahusiana na masuala ya movie.
Yeah. Yeah. Nahisi umezielewa tuhuma ambazo jamii zinawapatia. Je, hizo tuhuma zina ukweli ndani yake?
Lisemwalo lipo, lisemwalo lipo ni tuhuma ambazo tuko nazo tunaishi nazo, hasa hasa sisi ambao tunafanya kazi ambazo zinahusisha wanawake sana.
Yeah. Ndio.
Ni tuhuma ambazo tunazisikia kila siku, kwa zipo.
Yeah. Nikuchomekee swali la kizushi hapo ndani yake.
Okay.
Ushawahi kwa namna moja au nyingine kuhusishwa kuvunja mahusiano ya mtu au kutoka na mtu yoyote ambaye ni mke wa mtu?
Hapana, hapana.
Hujawahi kutoka naye? Ah, basi nikupongeze kwa namna moja au nyingine, ni jambo kubwa sana hilo.
Asante sana.
Ehe, vipi maoni yako kwa jamii kuhusu nyie ambao mnafanya kazi kwenye industry ya library, tuhuma hizi wanazowapatia nyie, una maoni gani kwa jamii?
Ni mitazamo, lakini pia tuna utofauti kwa sababu kila mtu ana mtazamo tofauti na hii kazi.
Ndio. Yeah.
Kuna wengine wanaangalia ni kazi kama ya kike, wengine wanaangalia kama ni kazi kwa ajili ya kupata wanawake tu, lakini kuna wengine wanaona ni kazi ambayo inaendesha maisha yao.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtazamo tu, na hao wachache ambao wanafanya hivyo ndo wanafanya tuonekane wote, lakini si wote.
Ndio.
Kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana tabia yake.
Ndio. Hapo kama sijakosea, nimekusikia unazungumzia baadhi ya watu ambao wanafanya ili nyie muonekane kwamba na nyie ni miongoni mwa watu wanaohusika katika tuhuma ambazo jamii inawapa juu yenu. Je, una maoni gani au unawashauri kitu gani hao watu ambao wanawaharibia kwa namna moja au nyingine taswira kwenye jamii?
Hakuna zaidi ya kusema waache, lakini pia zaidi hakuna cha kusema zaidi ya kuheshimu ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio. Yeah, yeah,
Waweke kipaumbele hasa biashara, alafu hao mengine yatafuata, kwa sababu wanawake wapo na hata vitabu vya dini vinatukataza kuhusu wake za watu.
yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo ni kila mtu anapojiheshimu.
Bwana, shukrani sana.
Sawa. Poa poa.
Bwana, huyu ni miongoni mwa wadau ambao tuko hapa kuzungumzia juu ya tuhuma ambazo jamii zinawapatia kwamba wao ni miongoni mwa watu ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine kuvunja mahusiano na ndoa za watu. Asante sana mtazamaji wa YouTube channel ya Nyayo TV. Kama ada yetu ilivyo, mwisho wa kipindi kimoja ni mwendelezo wa kipindi kingine. Karibu sana katika YouTube channel ya Nyayo TV. Usisahau kucomment kwamba je, wewe unaona ni watu gani ambao wanahusika na tuhuma ambazo zinahusishwa na jamii kwamba wanavunja mahusiano wengi katika jamii, ili na sisi tuweze kupita kwa namna moja au nyingine tuweze kujua tuhuma hizo ni za kweli au jamii inawasingizia.